Amjui? Amjui? Basi ngoja twende pale basi, twende hapo.
Kinara wa Afrika kwa utalii, uchumi bara na kodi nafuu, tufanye biashara, maisha yawe bora, tusimamie sheria, uongo wa mafisadi, taifa la wote, maslahi ya wote, futa umasikini, kukomboa wananchi, taifa la
Asanteni, asanteni sana. Asanteni sana. Mimi nimesoma ratiba hapa kwamba leo mnateua wagombea. Sasa sijui wagombea wa nchi gani? Sasa si ndio salamu zetu hizo?
Uchumi shirikishi.
Ndio salamu zetu. Au wagombea wenu wanagombea wapi? Asanteni sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa ambaye pia ni makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, kiongozi wa chama Dorosem, makamu mwenye viti wa Taifa ACT Wazalendo, katibu mkuu, manaibu katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa mkutano mkuu, wageni waalikwa wenzangu, waandishi wa habari, wajumbe wa mkutano mkuu, narudia tena salamu yetu ya Tanzania. Sisi ni Watanzania.
ACT Wazalendo.
Basi inatosha. Asanteni sana. Asanteni sana. Namwakilisha msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, anawasalimia sana na anawapongeza kwa maandalizi, kwa sababu mlituletea taarifa ya maandalizi na ratiba yenu ya mkutano huu mkuu na ratiba yenu ya jinsi ambavyo mtateua wagombea kwa ajili ya kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo msajili wa vyama vya siasa anawapongeza kwa kuweza kushiriki na kutekeleza vitendo hiki cha demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni kufuatilia jinsi ambavyo vyama vya siasa vinatekeleza katiba yetu, katiba ya nchi yetu, sheria ya vyama vya siasa, katiba zenu na kanuni ambazo mmejiwekea. Kwa hiyo sisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunashukuru mmetualika, lakini ni wajibu wetu kuja hapa kuangalia jinsi gani mnazingatia hizo sheria nilizozisema katika kutekeleza jukumu hili la leo la kuweza kuwapata wagombea wa kushiriki uchaguzi. Vile vile ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunawapongeza kwa uamuzi wenu wa kushiriki uchaguzi wa Oktoba mwaka huu, kwa sababu kushiriki uchaguzi ni hiari kama ambavyo msemaji aliyetangulia amesema. Tunawapongeza, na mimi nilikuwa naona maneno haya, kuna neno hili lingine hapa la chini kabisa la kwanza, nitaenda kutafuta kamusi ya Kiswahili nipitie vizuri baada ya mkutano mkuu ili nione hili neno limekaje kwa tafsiri ya rasmi ya Kiswahili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawapongeza pia kwa kukaribisha vyama vingine Na wadau mbalimbali katika mkutano huu, nao waweze kushuhudia jinsi demokrasia inavyofanya kazi katika mkutano wenu na jinsi ambavyo mnatekeleza sheria. Na nimempongeza hapa katibu mkuu, mwanzo aliongelea mambo ya desturi, lakini akaja akaweka akasoma akidi vizuri hapa, kwa sababu amezingatia sheria, kwa sababu desturi na sheria, sheria ndio inafuatwa. Kama sheria haisemi, iko kimya, ndio naongelea mambo ya desturi, na hata desturi zenyewe zinabadilika kwenda kulingana na wakati na mahitaji ya wakati husika. Kwa hiyo nampongeza katibu mkuu, hili umeliweka vizuri. Vile vile niweze kuongelea jambo lingine kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, tuna vyama vya siasa ambavyo vimesajiliwa 19 na kushiriki uchaguzi ni hiari kama tulivyosema, na vyama vinaenda kushindana katika uchaguzi. Kwa hiyo katika kushindana hakuna chama kinachomaanisha kushiriki uchaguzi na ambacho hakimaanishi. Tunachojua katika ushindani, kila anaenda kushindana anamaanisha kushindana. Kwa hiyo hata ukienda kwenye ligi ile, mnaita ligi gani? Vodacom sijui nini, Premier League, zile timu zote zile zinashindana. Hakuna kusema kuna timu hapa ndio inamaanisha zaidi kushindana. Hata zile ambazo ukiangalia msimamo wa ligi ziko chini, nazo zinamaanisha kushindana, ila tu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyotuumba na hali halisi ya duniani, kila mmoja ana uwezo wake kutokana na historia na sababu nyinginezo za kimazingira. Yote ambavyo vitashiriki uchaguzi kama walezi, tunachowaasa tu ni kwamba vyama vyote vizingatie sheria wakati wa uchaguzi, fanye siasa za kistaarabu, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi, na wakati wa uchaguzi tunahitaji amani na utulivu ili siasa ziweze zikafanya kazi katika mazingira mazuri. Baada ya kusema hayo, vile vile tunawasa, kuna msemaji mmoja ameongelea kuhusu masuala ya jinsia. Tunavyomba vyama vyote vizingatie masuala ya jinsia. La msingi sana, kuna kitu kinaitwa ukatili wa kijinsia. Ndani ya vyama vya siasa sasa hivi mna sera za jinsia, mna madawati ya jinsia, na tunawapongeza ACT Wazalendo, mnalo hilo dawati, na vyama vingine vinayo madawati. Haya madawati na nyinyi vyama mkasimamie hili jambo. Watu ambao wanatukana tukana ovyo ndani ya vyama vya siasa, wanawadhalilisha watu wengine, mkiona kuna mazingira ambayo hasa jinsia ya wanawake wanakuwa mnaweka mazingira ambayo yanawafanya wajisikie wanadhalilika, hii mkaishughulikie kwa kupitia madawati yenu, na swala hili lishughulikiwe na uongozi wa chama, ili kila mtu katika mchakato ule wa uteuzi wa wagombea, katika kampeni za uchaguzi, hata wakati wa uchaguzi ajisikie huru na ajisikie amani kushiriki katika uchaguzi na siasa za nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwapongeza sana kwa kuandaa mkutano huu, na sisi tupo hapa, tutakuwepo hapa muda wote kwa ajili ya kuangalia mchakato jinsi unavyokwenda wa ajenda mlizozipanga leo, hasa ile ajenda ya uteuzi wa wagombea. Asanteni sana.
Matibabu kwa wote. Mwenzenu mimi nina ujumbe